Karibu katika mfululizo wa darasa za Maalim Shafii The Don, bingwa wa tiba asili, mwandishi wa vitabu vitatu vinavyobadilisha dira nzima ya maisha ya watu wengi. Kijana mwenye wajihi wa kitabibu na uwezo wa kukupa mamlaka juu ya kesho yako, mafanikio, utajiri, umaarufu na ulinzi wa kila nyanja. Kwa wenye shida au mahitaji mbalimbali kama pete za utajiri, mvuto na mafanikio, tiba asili na matatizo mengine, basi usisite kufanya mawasiliano kwa kupiga nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Siku ya leo Maalim Shafii The Don anakwenda kukupa siri ya kufanya mkeka wako usichanike, na maanisha njia ya kukutajirisha kupitia michezo ya bahati nasibu, kamari ama jina maarufu kubeti. Wapo matajiri wenye kumiliki mabilioni ya fedha waliopata kupitia michezo ya bahati nasibu na bado wanaendelea kuongeza utajiri. Huko Nigeria kuna watu hawajui hata kusogeza mpira, lakini unapoongelea swala la kubashiri matokeo ya michezo ya mpira wa miguu unaweza dhani wao ndio waliogundua mchezo huo. Na wapo maskini waliowahi kuwa watu wa maana na wenye maisha ya kuheshimika wakafilisika kwa sababu ya kamari. Watu hawa wawili wana tofauti moja kubwa, na leo Maalim Shafii The Don anakwenda kukupa siri itakayokusaidia kupata fedha kupitia lottery, gambling au kama wengi tunavyoita kubeti. Wapo wacheza kamari wanaobadili shilingi yao kuwa mamilioni ya fedha kila uchwao, tena kwa kubashiri matokeo ya michezo mingi. 9 katika wacheza kamari 10 wanaoshinda kila siku huwa wana nguvu za mambo ya ziada na sio mahesabu au maarifa ya mpira. Kwa mfano, Tony Bloom anayekadiriwa kuwa na utajiri sawa na Mo Dewji, yani dola za Kimarekani bilioni 1.5, matrilioni ya fedha za Kitanzania. Pesa hizo alizipata kupitia michezo mingi aliyocheza ya kubashiri. Watu wanajua anashinda, lakini anashindaje ni siri yake. Yupo Kerry Packer mwenye utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 5, zaidi ya trilioni 12 za Kitanzania. Zote amezipata kwa kucheza michezo ya kubashiri. Nikisema nitaje orodha ya matajiri wakubwa waliopata utajiri wa ghafla kupitia kubeti, tunaweza tusimalize darasa. Labda nikuulize swali. Wewe ndugu yangu, kubashiri kumekuingizia utajiri wa kiasi gani hadi leo? Utajiri unapatikana sehemu nyingi sana. Unachotakiwa kuwa nacho ni maarifa na kila kitu kinawezekana. Maarifa sio maneno au maandishi ya vitabu. Usisumbue kichwa kuelewa mambo yenye majibu mepesi. Maarifa ni ujuzi wa mambo fulani ambao mara nyingi ujuzi huo watu wengi hawana. Na maanisha unaweza somea biashara hadi Uingereza, lakini tukikupa mtaji ukashindwa kufanya cha maana. Kamari ni moja ya vitu alivyovipendelea kuvifanya binadamu tangu hapo kale. Maandishi na mabaki ya kale yaliyogunduliwa na wanaakiolojia yanathibitisha asili ya kamari kuwepo zaidi ya miaka 3000 iliyopita katika tawala za Mesopotamia. Watu waliweka vitu vyao vya thamani katika matukio mbalimbali na kubashiri matokeo ya michezo kwa nia ya kupata vitu vya thamani zaidi. Hapo zamani kamari ilichukuliwa kwa mchezo wa kiroho, kwani walifanikiwa zaidi wale wachawi na watu wenye uwezo wa kutabiri. Katika maandiko ya Biblia kuna marejeo mengi yanaonyesha kufanyika kwa mchezo wa kamari. Mojawapo ni baada ya Yesu kusulubiwa msalabani, askari wakacheza kamari ili wagawane nguo ya Yesu. Sheria za tawala nyingi zilipiga marufuku uchezaji wa kamari unaofanyika bila kibali cha serikali. Kamari ilikuwa ikiingiza asilimia kubwa ya mapato ya mataifa mengi. Wachina wanahesabika kuwa moja kati ya watu waliogundua aina mbalimbali za michezo ya kamari. Katika Ugiriki ya kale miaka 676 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, Wagiriki wengi walicheza kamari katika mapambano ya gladiators. Ndondi ulikuwa mmoja ya michezo unaopendwa zaidi katika zama hizo. Serikali ya Kigiriki iliua ndege wawili kwa jiwe moja. Kuwafanya watu wapunguze mdomo katika siasa ya Ugiriki, serikali ikekeza zaidi katika burudani. Watu wakasahau siasa na kufuatilia zaidi burudani, wakalipa tiketi kutazama mapambano na wakawa na uteja katika kucheza kamari kubashiri ushindi wa pambano, bila kujua katika wakati mmoja wakaingiza pesa kwenye serikali na kufumbwa midomo. Lakini miongoni mwao wapo waliokuwa na siri ya michezo ya bahati nasibu. Hao wakaneemeka. Katika kitabu cha Majini ya Utajiri chenye baadhi ya siri za majini waliomtumikia Mfalme Suleiman, walitajwa majini kama Lusufugi la Fokal, Atsaloth, Bon, Mamon, Berit, Claunek jini wa hazina na jini Minoson mwenye kutoa utajiri wa bahati nasibu. Minoson ni miongoni mwa majini walio chini ya utawala wa Hail na Segurat. Kwa Kwa watu wengi, siri ya uwepo wake imeanza kujulikana baada ya kutafsiriwa kwa kitabu cha kale cha majini na kuchapishwa mwaka 1817. Lakini pete yake inasemekana kuanza kutumika na watu wa Mesopotamia kwa zaidi ya miaka 5000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Pete hiyo ilitumika kufukuza kila aina ya bahati mbaya na kuvuta bahati nzuri. Hivyo ikaepusha watu na ajali, magonjwa ya kuambukiza na kadhalika. Pete hiyo ikaonekana kama moja ya pete za ulinzi. Pete ya jini huyu ina nguvu kubwa ya uchawi wa pesa, bahati katika kila aina ya biashara utakayoifanya. Pete hii ya kiajabu ni kali sana na ina nguvu ya kubadilisha maisha ya mvaaji. Pete hii imeandaliwa kiroho na kuna mila na sherehe nyingi sana zinazofanyika kwenye pete hiyo kisha huandaliwa. Pete hii ni salama sana na daima itampa mafanikio sana mvaaji. Kwa sababu ni pete ya bahati, basi inaweza kuharibu aina yote ya uchawi mweusi au laana iliyo juu yako. Matatizo ya pesa yatakwisha kwa sababu utafanikiwa katika kila nyanja ya bahati nasibu. Pete hii yenye nguvu itakuonya katika ndoto zako ikiwa kuna kitu kizuri au kibaya kinataka kutokea. Kumuita utataji muhuri wa mapepo, maji ya baraka na vitu fulani ambavyo hatuwezi kuvitaja hapa. Unashauriwa kumtumia mtaalamu, kwani kama huna uzoefu na ukashindwa kuzungumza na jini huyu, basi tutakupoteza. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli ya Don Shafineyz ili usipitwe na darasa zijazo.